Hello, good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is Delak Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I'm doing a follow-up on Claris Pendo. Claris Pendo, ule msichana alipewa sumu, alitiliwa sumu kwa chai. I think mmeona hiyo kesi, nimekuwa nikifuatilia sana. Kuna watu walikuwa wanasema oh chai, oh chai ni uongo, lakini nimeona watu kwa comment section. Hata kuna msichana alisema pia kijana mtoto wa bosi wake alikuwa anataka kumtilia sumu kwa chai yake, alikuwa ameweka kwa room yake. So akaenda akapata stima zimewekwa on, akapata huyo kijana amefungua thermos. Kuangalia tu hivi ikabidi atoke. Akaacha kama hiyo thermos yake iko wazi. So ladies, wenye mnafanya kazi Saudi Arabia, be very careful. Usiache chakula ovyo ovyo tafadhali. Niko nafuatilia hii kesi ya huyu msichana Claris Pendo. Mama yake analia sana, jalala. Huyu msichana saizi wenye wameona nimeweka nini yake, the last clip alinitumia kabla hawajampeleka kwa ofisi, of which nimesikia hiyo ofisi ya Skyways wakikupeleka kwa ofisi wanakunyang'anya simu na story yako inaisha. So hatuwezi jua next watafanyia nini huyu msichana because ako offline. This is the third day kama hajaongea. So hatujui, they have started asking money from the family and I'm wondering mbona agent auze mtu half a million, mtu aende pale afanye kazi 18 months, akishafika pale akunywe hiyo sumu, alafu tena sasa badala wamrudishe nyumbani tena waanze kuitisha wazazi wao pesa. Mama yake atatumaje pesa? Hajaona msichana wake, msichana wake ni mwenyewe sumu inaumiza kwa tumbo, ako very weak, na bado unamwomba pesa ya kazi gani? Na mbona watu wengine ni wanyama kweli? So if you are getting me, let me know where you are getting me from. Nimekasirika na hii kesi ya Pendo sana. Nimeweka hizo namba ya Skyways Global Services. You've been threatening me kunipeleka koti. I want to go to court. So long as ule msichana afike nyumbani, mama yake analia, ajui msichana wake ako aje, mumeanza kuitisha pesa. So we are worried. Mlisema mna process huyo msichana arudi nyumbani. Tena mbona mkusema mara ya kwanza mlikuwa mnataka pesa? Mbona saizi mwanze kuomba pesa wakati sasa mzazi amefikiria wana process atarudi nyumbani waone vile anakaa, then unaanza kuomba sasa tena pesa kutoka kwa huyo mzazi. What exactly do you want? Kwani mnataka kuuza watu mara ngapi? Mnauza mtu mpaka mwenye tayari alikuwa akufe tu. Jane Kimta anasema sis, na kuona kazi nzuri, Mungu akubariki. Asante. Susan Machara anasema God bless you, good work. Thank you. Monica Kimani, hey luck mom. Hack so sad watching from Saudi Arabia. It's very sad. Hi luck mom, niko live leo, tuende nalo hadi tamati. Love you. Thank you Tuli John. Aha, Christine Chirchir anasema live stream from Chirchir Umoja Nairobi, kazi nzuri madam. Asante. Miriam Amoita anasema good work, keep it up. Jody Shia anasema watching from Riyadh. Karibu sana. By the way, nimeweka hizo namba hapo, tutapiga na lazima tuweke hashtag Skyways Global Services kwa sababu tutagi hii ofisi wasaidie huyu msichana arudi nyumbani. There is no way wanaendelea kunyamaza huyo msichana kama walimrudisha kwa ofisi, mbona wamemnyang'anya simu? Wanataka kumfanyia nini? Hiyo ndio kitu tunataka kujua, wanataka kumfanyia nini na kwa nini wanaitisha mama yake pesa? Mama yake mwenyewe hata hajaona huyo msichana. Hebu jiulize, wewe ni mzazi, msichana wako ameenda hiyo Saudi Arabia, unasikia tu ni kama hiyo ametiliwa hiyo sumu. Unaona msichana wako kwa mtandao analia analia, ujui ufanye nini? Unaambiwa utulie, msichana wako atarudishwa nyumbani. Kidogo kidogo anaenda offline. What exactly do they want? Ukiona tu wananiambia ni delete videos. Why do I delete my videos? Wakati nilikuwa naongea na hiyo ofisi ilifika time sasa wenye mmefuatilia hizo series vile nilianza hiyo kesi na huyo Sara, alifika time sasa hawachukui simu yangu, wanakataa kuchukua kabla sijakuja hapa kwa mtandao. Kitambo nikuje kuweka ofisi kwa mtandao, kwa hivyo wamenishinda, tumesumbuana tumesumbuana. So nikiweka kwa mtandao wanakuja hapa na threats. Sasa Tutakanyagia historia ya Pendo tu, tumwache tu akufie tu huko. Tungoje tu akishakufa ndio tukuje hapo kwa mtandao tuanze kusema rest in peace Pendo, tulikuwa tunakupenda and na tutaki kumsaidia atoke hapo. Kwa nini wamemfungia? Na mbona wamechukua simu yake? At least angekuwa anasema ningekuwa niko hapa, ninaendelea hivi, this is the procedure, hii ndio imebaki, hii ndio imebaki, kama ni ticket munikatie ticket. Sasa tutajuaje? Na nimesikia hii Skyways kuna watu walikuwa wanasema imewasaidia, lakini kuna mtu ame comment pale TikTok, nitachukua hiyo clip, amesema Skyways iko hivyo, ukiwa na shida wanakupeleka kwa ofisi na unanyang'anywa simu, story yako inaisha, so baadaye wanakulazimisha uende kazi. Lakini sasa mtu mwenye tumbo yake imechokorwa kwa sababu alimeza sumu, hata kama ni, watu wengine wanasema mbona hakukufa huyo msichana, alikunywa hiyo, alizipu hiyo chai mara tatu, na kama angekunywa mingi basi ingekuwa hata tuongee kitu ingine. Lakini saizi hakuna vile tunaweza kumsaidia kwa sababu Skyways sasa wameanza kuitisha pesa na wasemi ni pesa ya nini, na msichana wa wenyewe ni mgonjwa. Sasa ile walisema ako hospitali anatibiwa, unaona wamepigiwa mpaka MP amewapigia wakina huyo msichana wa huko Malindi, lakini wanasema oh, huyo msichana ako sawa, tumeongea na daktari. Hakuna kitu wameongea na daktari na wana block, so mpaka mama yake anaonekana yeye ndio mbaya, anadanganya, na msichana mwenyewe ndio huyo mumemwona, nimemweka clip ya last yenye alikuwa very weak, anajaribu kuomba msaada, anaambia Wakenya wenzangu, jamani, mnisaidie, niko hali mbaya. Wacha nisome comments kidogo hapa. Yaani nasikia vibaya juu naona huyu msichana ameumia sana na ni kama watu wanamwassume tu. Ukisikia huyo mama vile alikuwa anaongea, oh, watu wa Coast wanaumini uchawi, huyo msichana hajafanyiwa kitu chochote, ni mentality. Mentality aje na mtu ni mtu amefanya kazi 18 months kwa hiyo nyumba na hajai kuwa vibaya, alafu hiyo siku anakuwa vibaya, unajuaje ni mentality? Mbona ana generalize wa Coast wote? Si kuna wa Coast wanafanya kazi Saudi Arabia na wanafanya kazi yao vizuri. Irene Wasika anasema wapi Alfred Mutua anasema wasichana wanakunywa chang'aa. Huyu amepewa sumu ndani ya contract. Our agents wanafanya mbaya kuomba pesa warudishe msichana. Sim Skyways Global Angels, this is bad. Waachilia msichana aende home apone kwanza. Ndio namwambia kwa sababu Saudi Arabia mtu hata akikuwa mgonjwa, hata waseme wanapeleka mtu hospitali, hata ukuwe mgonjwa utarudi tu, unaweza tolewa ukiwa umewekewa maji na uendelee na kazi saa hiyo hiyo. Home atapelekwa hospitali na atakuwa kwa attention mzuri, atakuwa attended vizuri. Sio Saudi Arabia ni shauri yako. Ukikuwa mgonjwa ni wewe umependa kukuwa mgonjwa. Ukikuwa mgonjwa hiyo ni shauri yako. Wewe bora ufanye kazi. Wako na hiyo mentality, they bought you money and you have to work for them. So stories zingine ugonjwa hizo ni zako za kufake. Lakini kama saa hii kitu yenye inaonekana, wanaanza kusema hiyo ni maneno ya uongo. Maneno ya uongo aje? Watu wamenini, watu hupewa sumu. Na mbona tunasema ni maneno ya uongo na huyo msichana amekuwa mgonjwa after kukunywa hiyo chai? Lakini sasa hii ofisi wamemchukua kutoka kwa hiyo nyumba, lakini wamemnyang'anya simu. So what next? Kwa sababu mimi what I want to say, siwezi delete any of my videos. So long as nilianza na nyinyi na mkafika njiani mkaanza kusema mnajua sana. Ikiwa hii koti ilijengewa sisi. Huyo mama ya huyo msichana analia kila saa mpaka anafikiria tu mimi nakaa Saudi Arabia. Namwambia mimi mami, mimi sikai Saudi Arabia. Mimi niko tu Kenya. Yaani ni vile tu ananiambia mtoto wangu mimi sijui niangalie wapi, hasa hii namba yako ndio niko nayo. Hasa hata nashindwa nitamsaidia aje kweli. Msichana mwenyewe ndio huyo mnaona analia hapo. Nimeweka clip yake the latest. So tunaweza saidiaje huyu msichana by the way? Hiyo ndio kitu nataka kujua. Tunaweza saidiaje huyu msichana? Because Skyways kitu naweza kuomba mpigie hiyo Skyways bado. Huyo madam anaitwa Sara Kibebe ajaribu ashughulikie huyo msichana arudi nyumbani. Ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa Aleka Recruitment Office. Na watu wajiadhari sana na hizi ofisi kwa sababu sasa wameanza kutuonyesha who they are.
Na lazima Claris Pendo arudishwe nyumbani akiwa mzima. Irene Wasika ako Jeddah. Tina Tina hello. Aisha Raymond niko tuned, karibu. Riz Barasa hi mom watching from Saudi Sakaka. Karibu sana kwa show. Tunang'ang'ania huyu msichana anaitwa Claris Pendo. We are learning from these cases. Wale watu wenye wana nini, usipende kukula chakula ovyo ovyo by the way. Ikiwa umekaribia kumaliza contract, I think nilikuwa tena nimejaribu kuelezea hii kitu. Ikiwa umekaribia kumaliza contract, unajua hao watu kuna secrets zao maybe unajua na wataki zikuwe exposed. So they can do anything towards the end. Ukiona hata isipokuwa towards the end, ukiona jizoeshe kukula ile chakula unaona ikiwa vile imetolewa kwa moto, vile inapakuliwa. Usikule chakula ambacho kimeachwa tu hapo hivyo, hata kama unasikia njaa namna gani. Claris angejua hayo, hata angeweza kukunywa hiyo chai. Hiyo chai ndio imemletea shida msichana wenyewe saizi anahangaika. Naomba if you're watching this video you share it out. Tunataka Skyways wa release hiyo msichana arudi nyumbani. Skyways Global Services iko Nairobi. Inaongozwa na madam anaitwa Sarah. Tafadhali. Hatuendi kunyamaza. Mimi kwanza mtanitisha. So long as huyo msichana namjua vile I have been in Saudi Arabia, najua hiyo kiatu vile inachoma. Nimewahi kuwa na shida nikijaribu agent ananilenga. Si kuwa na mtu wa kunitetea. But kama nimeshafika nyumbani na naona mwenzangu anaumia, nitajaribu penye naweza. Huwezi jua who is the destiny helper. Jaribu kushare hii video. Maybe the destiny helper ni huyo rafiki yako mwenye utashare naye hii video. Maybe destiny helper atapatikana kwa hiyo group yenye utashare nayo hii video. I'm ready for anything from this Skyways Global Services. Lazima mrelease Claris Pendo akuje nyumbani. Mama yake amelia amechoka. Irene Wasika anasema ukiwa job na ungoje na unafanya kazi, ukiwa job na ugonjeke na unafanya kazi, nishawahi tolewa meno na nikaendelea na kazi na huo uchungu. Usidelete hizo video until msichana afike Kenya. Alfred Mutua, Mike Sonko, mheshimiwa, we need your help. Unaona? Unaona? Watu wanajua what is going on. Unasikia kama Irene. Irene yeye alikuwa nini? Alikuwa mgonjwa. Akatolewa mpaka meno. Lakini akaendelea na kazi na unajua vile meno inaweza uma. Ndio nataka watu wajue tu Saudi Arabia ukiwa mgonjwa hautashughulikiwa vile unaweza shughulikiwa nyumbani. So huyu msichana hata ameogopa. Kwa sababu what happened wakati ule mama alipigiwa simu mwenye nyumba ati Claris maneno yake imefika kwa mtandao, walimupokonya simu wakamfungia kwa room. Sasa kabla ofisi muende. So huyo mama alimfungia kwa room na akaenda. Alikuja kuchukuliwa hapo the following day. Ndio akapewa simu yake, ndio nikamwambia hebu jaribu kuchukua video utuambie nini yako. Utuambie your latest, ukaaje, condition yako iko aje. Na hivyo ndio the last clip I'll make yenye nimeweka saa hii, yenye nimeweka hapo kwa online, mtaiona tu yenye nimepost. Hiyo ndio last clip. Na hivyo vile alipelekwa hiyo ofisi hakuwahi enda kuongea, wamechukua tu simu. So what next? Huyo msichana ni nini itamfanyikia next? Kwa sababu ameumia. Kwa sababu nini itamfanyikia Skyways? Skyways Global Services, tunataka kujua nini itafanyikia Claris. Ama mko na plan gani na huyo msichana? Because hata wazazi wake, mama yake ndio analia sana kila siku. Ananiambia mimi hata nimeshindwa kukula, sina usingizi. Ananiuliza umeongea na Claris? Anambia mimi sijaiongea na yeye tangu aende ofisi. Walichukua simu. Watu wa Skyways wanasema ukifika kwa ofisi simu inachukuliwa na story yako inaishia hapo. So what next? Saa hizi mtu mwenye anaomba pesa wanamwambia wanaomba mama yake pesa, hata sasa tunashangaa. Ni ofisi itaomba pesa? Ni dalala wataomba pesa? So is it that ofisi pia imemkidnap? Ndio muitisha tena pesa kutoka nyumbani?
Tuli John anasema ulisema tukiwa karibu na kuhome tuwe makini kozi kama siku zote hawakupei leo wakupe kataa na wanajua unaenda na hurudi. That is a fact. Mbona hizi siku zingine zote hawako wanakupatia, sasa hii wanakupatia ukikaribia kuhome? Ni nini imebadilika? Ni nini mzuri wameona kwako hawako wanaona hapo kitambo? Guys, kitu naweza kuwaomba tafadhali, share this video. If you are watching this video, share this video. Claris Pendo arudi nyumbani. Skyways Global Services wawajibike. Mambo ya kunikujia hapa kwa inbox yangu ni threaten ni delete videos, I'm not going to delete. Hata kama ni 1 minute video, siwezi delete. Mpaka nikiona huyo msichana amekuja, nimeenda mpaka kwa Malindi nionyeshe my fans. Maokora anasema unajua nyinyi huku mnaongea pati hamtafuti njia ya kusaidia watu. Ni njia gani unataka tutafute ya kusaidia watu? Tukileta hii kitu kwa mtandao tumesaidia watu wengi. Kuna mtu hata aenda Skyways Global Services aende kutafuta kazi. Kuna mtu atajua hii ofisi sio mzuri isaidie watu. Kwani unataka watu wani tusaidie watu wagani na wagani? Apart from kusaidia Claris Pendo of which atasaidika. That is hakuna kitu, hakuna njia nyingine utasaidia watu wenye wako Gulf kama huwezi leta mambo yao media. Juu huwezi enda, mimi siwezi enda kwa nyumba ya Mwarabu niende kumtoa. Tunasaidia watu wengi. Unaona, hii kesi haisaidii Claris Pendo peke yake. Watu wameshajua mtu mwenye atakuwa ameenda Skyways Global Services atajua hii ofisi nikiwa na shida hawezi nisaidia. Tumesaidia watu wenye hawako wanajua. Claris Pendo mwenyewe tulileta hii mambo kwa mtandao kwa sababu huyo msichana alikuwa amelilia agent, alikuwa amelilia agent for so long. Hakuwahi tolewa kwa hiyo nyumba. Hii maneno ikiwekwa kwa mtandao, alitolewa kwa hiyo nyumba wakampeleka kwa ofisi. Unasikia? So mambo ya Saudi Arabia huwezi sema utaenda kwa Mwarabu. Hebu tuambie vile utafika kwa Mwarabu uende utoe Claris Pendo kwa nyumba. Sisi tunajaribu penye tunaweza. As much as wewe hauwezi ona hii msaada Magokoro, kuna wale wenye wanaona msaada. For your information, tumefanya hizi vitu kwa mtandao. Anita Kadesa alikuwa ICU Saudi Arabia, maneno yake iliwekwa kwa mtandao hapa hapa hapa. Zari anasema please wacha kuharibia Sky jina. Sky irudishe Claris. Unaona, walete Claris Pendo nyumbani. Walete Claris Pendo nyumbani tujue wako sawa. Sio mambo ya kumnyang'anya simu na msichana wa wenyewe ameumia. Hii Skyway kitambo nikuje kuongea hapo kwa mtandao, nimeongea na huyo madam mara mingi. Claris mwenyewe amemulilia, anasema anadanganya. Mtu anaweza danganya aje na mpaka ako hospitali hadi amewekewa maji. Anasema hajaienda hospitali. What do you want? Ukisema anaharibiwa, inaharibiwa sifa. Huyo mwanamke alijua huyo msichana ako hospitali, lakini anasema huyo msichana alikataa kuenda hospitali, hajai meza dawa. Nikimwonyesha na huyo msichana si ndio huyo amewekewa maji hospitali, ndio anaanza kusema huyo ni nani sasa? Wakati mara ya kwanza alikuwa anakataa kumsikiza. After ameona picha zake ako kwa hospitali amewekewa maji, ndio anaanza kuuliza huyo, hiyo picha ni ya nani? Kwani ni jina anaweza kuwa anaharibu? What am I going to gain kuharibia jina? They need to release that lady akuje nyumbani. Ama watu wengine hamna sisters. Huyo ni mama yake analia sana kwa sababu anajua msichana wake anahangaika. So Zari, utakuja pole pole. Na mimi nimeweka evidence tangu nianze kuongea na huyo Sara. I recorded everything. Nikaweka mpaka wakati alikataa kuchukua simu. Angechukua ni watu wangapi, agents wangapi tumefollow na wao kesi vizuri na wasichana wao wakarudi nyumbani na hawajaiona hapa tukiweka maneno yao kwa mtandao because they react. Usipo act kwa client wako, what do you expect? Hatutakuwa tunaangalia agents wenye wanatesa watu halafu sasa tunyamaze kwa sababu tunawaharibia jina. Jina is jina more important than life ya mtu mwenye anahangaika, mtu mwenye amelishwa sumu, mwenye hajijui, matumbo yake inaendelea kuchomeka. Sasa tutakuwa tunaangalia tujenge tu jina za ofisi. Na mbona wakati waliona huyo msichana ako na hiyo shida, huyo msichana walimlenga tangu kitambo. That is how people get neglected na agencies because hawataki kulose clients wao. So mtu akikuja na shida yake hapa kwa mtandao, ndio mnaona sasa ofisi inaharibiwa jina.
Ofisi ikitaka kujenga jina lake irudishe huyo msichana nyumbani, atibiwe, mzazi wake amuone. Mbona wamnyang'anye simu na waanze kuitisha pesa? Na walikuwa wamemuuza pesa tayari 500,000 na wanaitisha pesa gani? Wacha kusema mambo ya kuharibia ofisi jina hapa. Let them do what they want, lakini hakuna kitu yote naweza delete hapa. At least itasaidia future generation. Hamtakuja hapa na majina. Masi anasema kindly Lord make it easy for Pendo to come home safe, na wale wote wenye wanapitia mateso it shall be well. Yeah. Yet umekapitia ndio unajua haki, mtu hawezi lalamika bure. May the Lord remember her. Wamulike kabisa mama, hao wanakupinga hapo ni madalala agents wale mashetani. Unajua nasikianga tu nimechoka kwa sababu mtu hawezi sema unaharibia ofisi jina. If you have been following this case, na nilikuwa nimeshare links vile nilianza na huyo Sara. Sara mpaka akasema ananijua. Nikamwambia mimi siwezi kuja siwezi pigia agent kama kesi sio genuine. Huyo msichana wakati alikuwa analilia huyo agent, alimwambia ni uongo, ni mentality ya Wakosti wako nayo uchawi mingi, wanafikiria uchawi, hataki kazi. Akakuja nikamuuliza, unajua huyu msichana anaitwa Pendo? Akasema anamjua, lakini huyu msichana ni kazi hataki, na hiyo mentality ya Wakosti wanabelieve uchawi, hataki kufanya kazi. Sasa anafikiria kitu akili yake ni kama amewekewa sumu. Na huyo msichana amekataa kwenda hospitali, hata dawa amekataa kumeza. Nikakuwa very mad kwa huyu msichana. Nikamwambia mbona unasema umeongea na agent na umekataa kuenda hospitali na umekataa kumeza dawa? Huyo msichana ndiye akanitumia picha za hospitali, ameenda mara tatu. Ameenda mara tatu hadi amewekewa maji, ndio mnaonanga nimeweka hiyo thumbnail yake, amewekewa maji hospitali. Madawa akanionyesha. So nikashangaa huyu mama Sara mbona anasema huyu demu amekataa kuenda hospitali na huyu msichana kwa wodi mpaka amewekewa maji. So ndio kuenda kumuuliza kwa nini unasema huyu msichana hakuwahi enda hospitali, ndio akaanza kunikata sasa simu yangu sasa tena achukui. Sasa ikabidi nianze kumtumia picha za huyo msichana akiwa hospitali. Ndio aliaibika akaanza sasa kuattend huyu msichana, akaanza kumtumia hizi picha. Ati hizi picha ni za nani? Ndio msichana akamwambia si ni mimi nikiwa hospitali. Sasa ndio akaibika huyu msichana, kumbe alikuwa anaenda hospitali. Kwa nini alikuwa anakataa tu demu amekataa kwenda hospitali? Na amekuwa hospitali mara tatu na hakuna change. So tutakuwa tuna assume because tunataka tufunike agents. Mbona agents wao hawatufuniki wakati tukiwa na shida? Lazima lazima tutalilia wenzetu. Mimi nimewahi kuwa na shida na nikakosa kusaidiwa. Na nikasema nitavumilia mpaka the last minute, ile siku nitafika Kenya. Ikiwa nitapata chance ya kusaidia mwenzangu mwenye ako kwa contract ama mtu yeyote ambaye ako na shida Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia huwezi tembea mguu. Saudi Arabia ni ndege unapanda na inahitaji process. Kwani si kuna watu wamekuanga na shida na wakaprocessiwa wakarudi? Na mbona muachilie huyu mama na mbona una generalize wakati unapeleka watu kazi usemi wa cost, lakini mtu akiwa na shida ndio unaona wa coast wote wanaamini uchawi, hawataki kazi. Now Mnyakeru anasema hi ma'am, I'm now watching you from there. Thanks for the good work you are doing. Karibu. Poleni Mwanza anasema wacha Mungu amuonekanie kweli ya umma huyo msichana waanike kabisa. Huyo msichana kama mmemuona, nimeweka post yake hapo saa hii tu. Nimeweka post yake hapa. Magokoro anasema unasema Pendo mwenye najua ama unaweza kuwa umemjua kwa sababu tumemweka sana. Huyo msichana sasa anasema aki, hata ukiona vile amekauka mdomo na anasema anahitaji msaada. Unajua kama wewe hujawahi kuwa na shida Saudi Arabia, huwezi elewa what this lady is going through. Hawezi elewa. Imagine mpaka unasaidia unafikiria agent sasa ameingilia kati, nitasaidiwa. Huyo agent anahakikisha sasa amekutoa kwa hiyo nyumba, amekupeleka kwa ofisi, amekupokonya simu, ameacha wazazi wako wakiwa kwa wasiwasi. Sasa hata watu hawajui what is going on. Ndio sasa ukikuja hapa unasema wacha kuharibia Skyway jina aje. Skola anasema Mungu amkumbuke arudi home.
Elizabeth Chaga anasema mama, ongeza volume kwa hizi cases. At least watu wanajua agents zenye zinaachilia wasichana in case of anything. Ongea kabisa, you are helping the main nations. Thank you. Unajua mimi sina, I'm not against any agent. Mimi tukiletana na agent kwa mtandao ni hatujaelewana. Na wale agents wenye hatujaelewana na wao mnawajua. Kuna watu wengi agents wenye wananijua hawajai kuja hapa kwa mtandao. Mimi namwambia tu mimi ni the Lucky Mum na kazi yangu nasaidia tu msichana mnyonge mwenye ako Saudi Arabia. So client wako anaitwa ABCD ako na hii shida, unajua. Na hata hawa mtaona tu, hata mmeshaona hizo links penye nilianzia. I do record everything. Ndio at least mtu asikuje kusema kwa nini ulikuja kuniweka kwa mtandao kabla hujaniuliza. So ni vile tu niliona huyu msichana wanajaribu kufunika juu sasa unajua mnyonge hana haki. So wanajaribu kufunika ndio kila mtu aone ako sawa. Mliona hapo kwa comment section wanasema oh, tumeshampeleka hospitali, tukutane kotini, usipodelete hizo video, sijui nini nini. Inbox zangu ziko karibu na watu watano wananithreaten ni delete video. As who? Nyinyi ndio mliniambia niweke videos. Aisha Raymond anasema huyu Sara ni mwanamke lakini hana utu kabisa. Mwenyezi Mungu amlipe kwa yote na akose amani maishani. Hatuwezi kuwa tunaangalia wasichana wetu wanahangaika. As much as mtu ameenda kutafuta green pastures, hajakosea mtu. Lakini kitu imehappen kwa hiyo nyumba yenye inamuaffect afya yake kiafya. Why do we assume? Why do we assume? Kwa sababu tunataka kukeep clients wetu. It's really unfair. It's really unfair. Skyways, you need to act. You need to act. Mrudishe huyo msichana nyumbani. Mama yake ako huko Malindi analia kila wakati, yeye anafikiria mimi niko Saudi Arabia. Ananiambia mama, mmefanyia nini Clarice? Clarice wangu ako wapi? Sasa na mimi namwambia mama, mimi niko Kenya, hata mimi najaribu nione kama Clarice anaweza rudi. So tusifunike, mimi sifanyi kazi na government. I'm just doing this voluntarily. So wale wenye wanasema oh, mkiweka hii mambo kwa mtandao hamsaidii kitu chochote, we do help a lot. Inaweza kuwa the Lucky Mama haezi saidia, but Mungu amenipatia platform. Amenipatia platform ya fans, genuine fans, loyal fans. They share. Hiyo information inafika penye inafaa kufika. Kushinda saa zile mimi huwa najaribu peke yangu mimi mwenyewe, I talk one on one na huyo mtu. Ikishindikana nakuja hapa. Naambia fans wangu, hebu nyinyi ni mikono yangu pia, jaribu kushare. Maybe hii kuongea nimeongea na huyu agent asikii. So akiona tu imewekwa kwa mtandao ndio anaona ah, huyu anaharibia ofisi yetu jina. Sasa wacha tufanye vile tunaweza. I'm ready to go to court. So long as yule msichana pia afike nyumbani. Koti ni yetu, tulijengewa sisi. So guys, share this video Clarice Pendo, na mutaangalia kwa timeline yangu muone hiyo ya Clarice Pendo penye anaongea hapo, amevaa top ya white, the last clip alimake wakati walikuwa nataka kumpeleka kwa ofisi. Na ndio ujiulize kama ni mama yako unaweza feel aje. Kama minyoo peke yake inakuuma unasikia unaumia. Sembuse ni mtu mwenye amekunywa kitu yenye inachoma matumbo. Kama unakula tu chakula mbaya maybe ama chakula mingi na tumbo inakuuma. Sembuse ni mtu mwenye amekunywa kasumu kako kwa tumbo kanamuumiza. Then we want to assume that everything is okay. Milka Mosoti is watching from Riyadh. Karibu sana Milka. Though naenda kumaliza, I'm just requesting anybody who is watching this video. I'm not against any agent, but I want justice for this lady called Clarice Pendo. Clarice Pendo ni binadamu kama mimi. Clarice Pendo ni kama the Lucky Mom akiwa Saudi Arabia. I'm not going to keep quiet if I see kama naweza penye naweza kusaidia. Inaweza kuwa Clarice hawezi rudi nyumbani, lakini watu wajiadhari na hizi ofisi zenye zinalenga clients wao. Na ukitaka kujua mingi kuhusu hiyo ofisi, enda kwa TikTok yangu. Unifollow kwa TikTok The Lucky Mum Debra Nyanchoka, uone vile watu wa hiyo ofisi wamecomment hapo TikTok. Ndio utajua watu wanapitia shida gani Saudi Arabia.
Na nikienda kumalizia, kuna pia wale watu wengine wanaitisha pesa wakiwa kwa mikono ya madalala. Kuna kesi nilikuwa nashughulikia jana, mtu anasema ako kwa giza, ako kwa room ya giza, then finally ananitumia audio na background kuna wanaume wanawake wengi. So nashangaa amefungiwa room ya giza aje na kuna watu kwa background wanacheka, na bado anaitisha wazazi wake pesa na anajua wana. Tujaribu kutumia akili, tusiogope kutumia akili wa my ladies wenye tunafanya kazi Gulf. Hakuna mtu ako perfect, but wacha tujaribu. Kama unaweza kuzuia something, just jaribu kuzuia. Lydia Ene anasema lakini hiyo ni mbaya sana, wakati au maagent wanapokea pesa wanafurahia, but shida ikitokea wanasonga nyuma, lakini Mungu naye halali. Fanyia watoto wa watu hivyo, siku moja yako pia itafika. Ukweli. Ukweli. Jeremy Jemima Jemi anasema I'm watching from hell, God help her kabisa. Mary Kwamboka anasema mama, nilikuwa site ndio kufika. Karibu sana Mary, juu umefika saa hii. Na Lydia anataka kwa watu wajue biashara ya watu wengi na agent inaishianga airport. Ukishapanda ndege yeye amedeliver parcel. So ukiwa na shida they ignore you, they block you. Wanaweza kukuambia vitu mbaya mbaya za kukukasirisha ndio uogope, uendelee kuumia. Usikubali kuumia. Jaribu kuongeza sauti. Jaribu kuongeza sauti ujue wenyewe nilijaribu kuongeza lakini ikashindikana. So usiogope. So Mary Kwamboka, Judith Kaka anasema God bless you mama, niko hell, karibu. Mary Kwamboka, kitu tulikuwa tunaongelea ni Clarice Pendo, ule msichana alikuwa amewekewa sumu kwa chai. Afya yake ni mbaya, inadhoofika kila siku. Hii ofisi yake ilimpeleka inaitwa Skyways Global Services, iko Nairobi, na ya Saudi Arabia inaitwa Aleka Recruitment Office. Nimepeana namba zao hapo juu, mnaweza kuwapigia. Ikiwa pia uko na roho ya utu unaweza kuwapigia. Huyo msichana hali yake ni mbaya, so walimtoa kwa hiyo nyumba wakampeleka kwa ofisi, wakamnyang'anya simu. Right now they are demanding lump sum money from her mother mwenye analia nyumbani, hajui anzie wapi. So ndio tunashangaa what is going on. Si walikuwa wamemuuza 500,000 na bado hizi zenye wanaitisha ni gani? Ndio tunashangaa bado, because sasa mzazi anapewa punishment mara mbili, bado ako na stress, mtoto wake anahangaishwa Saudi Arabia na bado anaitishwa pesa. So ni kama tena itabidi anunue msichana wake. So ndio naomba watu you share this video tuone kama Clarice anaweza kurudi nyumbani. Rosemary Anzof na kuona. So that is what we have been sharing. Nimekuja tu hapa live, hamjaniona live, lakini vile tu hii kesi inanipatia stress kidogo, nimekuwa nikifanya follow up. So vile alienda offline ndio tulishinda tena, tunaanzia wapi kufuatilia, tukasikia alinyang'anywa simu. So hakuna communication, communication inamekiwa sasa ni direct kwenda kwa mama yake, inaitisha pesa. Ndio maana mama yake amenitafuta, nikasema hapana, wacha tuendelee kukaza kamba. So kwa wale wenye wanaona oh, tunaweka hizi vitu hazisaidii watu, people are learning from this, ndio watu wajue ni nini inaendelea by the way. So usiogopa ati agent amekublock. Kuna watu tumesaidia, kuna watu tumesaidia. Ukipeana namba ya agent, kuna agent wenye watakangi siasa mingi hizi za kuwekwa kwa mtandao. Mtu anasema hapana, like mom, kama hii kitu iko hivi, wacha nipigie ofisi ishughulikie, na wanafanya hivyo na because they have power. Lakini kuna wale wenye wako na power, wanajua wako na power na wanajua lucky mom, hata ukiweka kwa mtandao hakuna kitu utafanya because tutaitisha hiyo familia pesa tuchukue na huyo msichana wao ndiye arudi nyumbani. Unaona? So people should learn. We are just learning. Hii ni show ya kufunzana because watu walikuwa wanapenda kujificha. Najua watu wanatakanga kufunika funika. Watu utafunika, watu wengine watajirike na maisha yako na wewe utaumia. Christian Okecha anasema sijaipenda kuwekewa food na Mwarabu. Hao watu haki ya siwezi wa trust. God protect us. So be very careful wale watu wenye mnakula chakula yenye imeachwa hapo. Hakikisha hata kama ni kidogo utapewa, lakini uone ikipakuliwa, to be on the safer side. Kuna vitu zingine we need to take precautions. Let's say to premature death, tuangalie afya yako iko aje. Unaweza kuwa uko sawa leo, kesho unajipata kwa shida kwa sababu ulikuwa careless na kitu yenye unakula.
Joe Kioro anasema God bless you. Thank you so much guys. Keep sharing this video mpaka tuone Claris amefika. And I promise Claris akifika hapa hivi mimi mwenyewe nitafika kwa Malindi. Atuelezee yeye mwenyewe vile ilikuwa. Kwa sababu nikijaribu kuongea watu wanasema naropokwa, lakini nataka kumuona akiwa amekuja kwanza. Tumuone ameingia kwa country ndio at least atuelezee, ndio watu wajue precautions mnafaa kutake ukiwa umekaribia kumaliza contract, kwa sababu yeye alikuwa amekaribia kumaliza, alikuwa amemaliza 18 months, so alikuwa na 6 months more to go, of which hajaendelea, afya yake imekuwa mbaya zaidi. Na tumuombe, tuombee pia wale watu wenye wanafanya kazi Gulf, na kila kitu itakuwa sawa. Let's hope everything will be okay. Kuanzia hii wiki inaanza, tuone kama Claris amerudi nyumbani.